Homa ya dengue iliingia nchini mwaka 2010 ambapo mwaka 2014 zaidi ya watu 400 waliugua, huku idadi hiyo ikionekana kuongezeka kwa kasi katika kipindi cha hivi karibuni, ambapo mwaka 2019 zaidi ya watu 2000 wamegundulika kuugua ugonjwa huo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema changamoto iliyopo ni kwa baadhi ya wananchi kuamini kila homa wanayougua ni homa ya dengue, hivyo kuwataka kuamini majibu wanayopewa na wataalamu wa afya.
Umeshaenda hospitali, umepimwa, umeambiwa huna dengi, unakuwa tu labda nyingine zinasababishwa na uchovu, inasababishwa na maambukizi mengine madogo madogo. Kwa lazima tuzingatie kwa kweli ushauri ambao tunapewa na wataalamu wa afya. Tuwe na imani, vipimo hivi tunavinunua, maana siwezi kusema kwamba ni tatizo labda la reagent vipimo. Hapana, vipimo hivi ni sahihi, na homa ya dengi sio kwamba ni kitu ambacho ni complicated, ukipima utasema kinahitaji labda uangalie hivi uangalie hivi, kinatoa majibu pale pale, negative au positive.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameonyesha kuwa na sintofahamu juu ya gharama za kupata matibabu pindi wanapougua.
Sehemu zingine wanatuambia bure, hospitali zingine ukienda wanakuchaji kuanzia 15,000 mpaka 30,000. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba pia kwa hilo wananchi uweze kutufafanulia tuelewe.
Serikali imejipanga vipi jinsi ya kuzuia haya magonjwa ambayo ni ya mlipuko? Maana naona asilimia kubwa elimu yake inatolewa Dar es Salaam. Kwa mikoa mingine serikali imejipanga vipi?
Aidha, Waziri Ummy ametolea ufafanuzi kuhusu taarifa ya uwepo wa dawa zinazotibu homa ya dengue na kusema kuwa dawa hizo zipelekwe Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Yule mtu anayetangaza zile dawa azipeleke mamlaka yetu ya chakula na dawa TFDA, watazifanyia tathmini na kama watajiridhisha kwamba zinatibu au hazitibu. Kwa sasa hivi mkiniuliza waziri, zinatibu au hazitibu, nitakwambia hazijasajiliwa na TFDA. Kwa hiyo maana sasa tukianza kuziangalia tumeshamfanyia biashara, tukisema zinatibu, si ndio? Kwa anatakiwa aende TFDA asajili. Kwa hiyo napiga marufuku.
Kwa mujibu wa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, amesema tayari serikali kupitia wizara yake imeshanunua dawa zaidi ya lita 11,000 kwa ajili ya kuua viluilui na utaratibu huo utaanza pindi mvua zitakapomalizika.